Nikiwa diwani wa kata ya Wazo, leo nimekuwa kwenye ziara ya kutembelea barabara tatu za ndani ya kata ya Wazo ambazo zitaanza ujenzi wa kiwango cha lami kwenye mradi wa DMDP awamu ya pili sehemu ya kwanza. Nimetembea nikiambatana na mkandarasi mshauri ambaye atakuwa na kazi ya kuandaa michoro na masuala ya designing ili kuweza kurahisisha utangazaji wa tenda kwa ajili ya kupata sasa mkandarasi atakayesimamia ujenzi wa hizi barabara. Tumeanza na barabara ya Nyakasangwe almaarufu barabara ya Bwawani, Msigani, Maskauti mpaka huku Madale. Tumeitembelea barabara hiyo, nayo inaanza kujengwa, itajengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo niwaeleze wananchi wa Nyakasangwe ya kwamba Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan yuko kazini, na mimi kama diwani wenu leo nimepokea wageni kutoka TARURA na ofisi za DMDP wilaya ya Kinondoni wakiambatana na mkandarasi mshauri. Tunapomuona mkandarasi mshauri, maana yake sasa taa ya kijani imewaka, kazi ya kuanza upembuzi na uandaaji wa nyaraka mbalimbali kwa ajili ya ujenzi wa hii barabara ya Nyakasangwe. Sasa muda wote barabara hii itaanza kujengwa. Maana yake ni kwamba baada ya mkandarasi mshauri kukamilisha kazi yake, zitafuata hatua za kutangaza tenda ili sasa mkandarasi aingie site. Na wameniambia kama mambo yakienda vizuri, tunatarajia kuanzia Disemba mwaka 2023 mpaka mwezi Machi mwaka 2024 mkandarasi atakuwa site kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara ya Nyakasangwe. Niwaambie wananchi wa mashamba ya jeshi, wananchi wa Nakalekwa, wananchi wa Msigani, wananchi wa Maskauti na sehemu kidogo ya maeneo ya Madale, kazi inaanza muda wowote wa kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami. Najua tumeteseka kwa muda mrefu, lakini Mheshimiwa Rais yuko kazini. Mradi wa DMDP awamu ya pili sasa unakuja kutugusa na sisi wananchi wa kata ya Wazo. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yangu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anafanya. Sisi wasaidizi wako huku chini tunatembea kifua mbele, maana kwa kweli Mheshimiwa Rais unafanya kazi kubwa. Nimshukuru pia na mbunge wa jimbo la Kawe Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima kwa namna ambavyo tunaendelea kushirikiana kupambana na changamoto za kutatua kero mbalimbali za wananchi wa kata ya Wazo na jimbo zima la Kawe. Niwaombe wananchi wa Nyakasangwe tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge, tuendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, na sisi watumishi wenu diwani na mwenyekiti wa serikali ya mtaa tupo kazini kuhakikisha kwamba kero ya barabara tunaendelea kuzitatua. Nyakasangwe sasa lami imekaribia na lami inajengwa. Leo nimetembelea na mkandarasi mshauri. Asante.